Wanasema yule si Tariki yule, si ndio? Si mtoto wa Mama Tariki yule jamani, si ndio? Hawasemi mtoto wa ulimwengu yule, mtoto wa dunia yule, Sio kama tunaona vizuri. Ukiwa chini ya mtu unabeba jina la huyo mtu. Sasa unaisemaje ile kampuni ya yule mtu ambaye unatumika chini yake huko nje? Unaisemaje? Ukikaa peke yako na watu unaisemaje huduma? Hilo jambo ambalo wengi hawatambui. Mtu anabeba jina la Nabii Dennis, lakini anaisema vibaya huduma huko nje. Alafu anasema ni mtoto wangu. Yaani kabla mimi sijagundua mafuta yako hayakutambui. Kwa hiyo yatakupata mabaya mengi huko. Unakuja kuniambia bwana niombee, biashara haziendi. Kabla hata sijakuombea, Roho wa Mungu anajua, oh mzee, hata kama muombee huyo ni bure. Ashapiga mafuta muda mrefu, ashapigana nayo muda mrefu mahali. Ukiwa chini ya kampuni fulani unabeba jina la hiyo kampuni. Nikiwa chini mwalimu kwenye shule fulani nabeba jina la ile nini shule. Angalia maisha yako huko nje yanaibebaje huduma. Utagundua kama wewe ni mfuasi mwaminifu au wewe upo tu kama msikilizaji. Angalia ukiwa peke yako, peke yako kabisa, hana mtu anayekuona, unaisemaje huduma? Kwa chini ya mtu ni sawa sawa na kuwa yeye na kuwa na yeye ndani yako. Sio kama unaelewa vizuri. Yaani ukishakuwa chini ya mtu na ukakubali, maana yake ni sasa umeruhusu huyo mtu aishi ndani yako wewe. Kabla hajafika sehemu fulani, wewe ujiulize, hivi mtu angekuwepo angependa kipi kifanyike? Yaani ukija, yaani mwenyewe unatembea unasema hivi Nabii Dennis angependa tufanye nini pale kanisani? Bila shaka angependa tudeki. Kabla sijakwambia kadeki, maana yake unaenda unafanyaje? Unadeki. Kwa chini ya mtu ni kukubali yeye kuishi ndani yako. Mawazo yake yanakuwa mawazo yako wewe. Unajaribu kuwaza sana kuhusu yeye kuliko kuhusu wewe mwenyewe. Kama unawaza sana kuhusu huduma kuliko kuwaza sana kuhusu maisha yako, maana wewe ni mfuasi mzuri wa huduma. Kuna watu ni makahaba wa kiroho, nisamehe, makahaba wa kiroho. Kwenye simu yake ana jina Daddy, Daddy 1, Daddy 2, Daddy Dennis, Daddy Johnny, Daddy Geoffrey, Daddy Meshaki, wote Daddy Daddy. Akipata shida anaanza, nianze na yupi? Wa kwanza, wa kwanza pa. Trrr, na shida fulani. Niko busy nipigie baadaye. Okay, anachukua mwingine. Na shida fulani. Wewe sijakuona kanisani muda mrefu. Kwa hiyo njoo kanisani. Jamani mpaka niende kanisani. Okay. Baba Nabii Dennis. Shalom baba. Hapo sana najua una msaada wangu wa mwisho. Shalom baba. Shalom. Baba, sije kanisani na tatizo. Tatizo gani? Yaani baba mwanangu anaumwa hapa kuanzia wiki iliyopita hapa. Yaani nimejaribu kufanya moja mbili tatu naona imeshindikana baba. Njoo kanisani. Baba amezidiwa. Kwa hiyo tuombe tu kwenye simu. Nabii Yesu watu wanaanza. Baba katika jina la Yesu, uzima. Amen, amen. Mara ghafla mtoto amepona. Subiria simu ya baba, nashukuru mtoto amepona. Uipate. Uipate hiyo simu. Uipate. Mimi ninavyofahamu mtoto na baba huyu, hao wengine wanakuwa ni baba wadogo, baba wakubwa, lakini baba halisi ni huyu. Sasa yeye haimaanishi kwamba Nabii Dennis anakukataza wewe usiwe na mahusiano na watu wengine. Kuwa nayo ni muhimu sana. Muhimu. Lakini wewe unatakiwa ujue baba yako wewe ni nani. Yupi anaishi ndani yako? Yupi unabeba bendera yake? Amen. Kuna watu ambao wana neema kubwa kuliko ya kwangu. Wana matatizo makubwa, wanaweza kukusaidia kuliko hata mimi. Ni kweli na mimi nakubali. Lakini akikusaidia haimaanishi ndio baba yako. Jamani, kwani baba yako akikupa ada ya shule, alafu baba mdogo akakusaidia, baba mdogo anakuwa baba? Kwa jirani wakipika pilau, kwani wamepika makande? Kwa jirani ndio panakuwa nyumbani? Hapana. Kwa hiyo hata kama una mtumishi wa Mungu mkubwa mwenye neema kubwa kuliko baba yako wa kiroho, yule ni mtumishi wa Mungu, mheshimu, lakini bado baba yako ni nani? Dennis. Sasa jiulize, unaibebaje bendera yangu huko nje? Watu wakisema yule mtoto Nabii Dennis, picha gani wanaipata? Huko nje unasemaje mimi kama baba yako? Huko nje unasemaje huduma? Unalipa gharama gani kwa ajili ya huduma hii? Kuna baraka hauwezi kupokea mpaka utakapofikia hatua ya kugusa moyo wa baba yako. Watu wengi wanaamini kugusa moyo wa baba yako ni kutoa sadaka nyingi sana. Ingekuwa ni hivyo, kuna watu wangewashabarikiwa sana kwa sababu wameshatoa vya kutosha. Vya kutosha tu. Kugusa moyo wa baba yako ni kufanya kile ambacho angetamani ukifanye hata kabla hajakuambia. Yaani ikifika Jumapili unajua nabii anatamani kuniona mimi wapi? Kanisani.
Ndani mzuri sana. Yaani shetani akigundua kwamba hapa Bahati ana enjoy, anatafuta ka comedy ka kumuonyesha Bahati kwanza, akaangalie, anahama, anakafikiria kale ka comedy vizuri. Point ambayo Mungu alikuwa anataka Bahati haipati, Bahati haipati. Baada yake anapata nini? Ka comedy. Huo ndio uzuri wa shetani. Ubaya wake unakujaje? Uponyaji wako uliko kwenye hiyo point. Unaukosa uponyaji, unabaki na kumbukumbu ka comedy. Hapo utakumbuka kwamba wakati unasema amen. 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 Haya mwenzetu, amen nini? Amen. Ukiwa kanisani kwa kanisani. Ukiwa nje ya huduma, si ndivyo? Unabebaje bendera ya huduma yako? Unabebaje huduma ya kampuni yako? Unabebaje huduma ya shule ambayo unafundishia kama mwalimu? Unabebaje jina la hiyo kampuni unafanyia kazi? Watu unaokaa nao unazungumza nini kwa habari ya huduma uliopo wewe? Hiyo inaonyesha royalty ya jinsi ulivyo. Sijui kwa Kiswahili maana ya royalty, nadhani ni ukweli uliotukuka. Amen. Amen. Wakati mwingine kuwa chini ya mtu kutakugharimu gharama ya zaidi ya mtu mwingine. Mfano, ikifika siku kuna jambo linatakiwa kufanyika hapo, unajua baba anatakiwa alifanye hili jambo, si ndivyo? Kama kweli wewe ni mtoto wa kiroho wa huyo baba, manake kama hajalifanya yeye, hakikisha unalifanya kwa uwezo wako, uishie pale. Mfano mzuri nitasema, umeona